IJUMAA ni haki kwa kila Muislamu. Aljumuatu haqun wajibun, IJUMAA ni haki wajibu, ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu, fi jamaatin, na iswaliwe jamaa. Na pia ametoa hadithi hiyo ya Tarikh Abu Daud kwenye kitabu Salah, babu aljumuati lilmamluki walmar'a, mlango wa IJUMAA kwa mtumwa na mwanamke. Hadithi hii kwa Abu Daudi ni hadithi ya 1067. Wa hayatuha, na mapambo yake. Sunna ziko namna mbili, kuna abadh na hayat. Kwa hiyo hayatuha, sunna ambazo ni haia za sala ya IJUMAA, arba'u khisalin, ni sunna nne, mambo manne yanapendeza zaidi mtu mwenye kusali IJUMAA akayafanya, yanaitwa hayatu aljumua. Haia yake ni mambo manne. La kwanza alghuslu, ni sunna mtu kuoga siku ya IJUMAA, na hiyo inakuwa ni sunna haia. Wa tandhifu aljasadi, na kujinadhifisha mtu mwili wake, anaenda IJUMAA akiwa yuko nadhifu, kaoga. Tandhifu ina mambo mengine, sio kuoga tu, kama vile kukata kucha, kutoa nywele sehemu ambazo hazitakiwi zikae na nywele, na mambo mengine yanayoambatana na hayo, ni unadhifu wa kiwiliwili. Walubsu thiyabil abyadi, na kuvaa nguo nyeupe ni sunna katika haia ya IJUMAA. Wa akhdhu dhufuri watibu, na kutoa kucha kwenye vidole na kujitia manukato ni sunna. Uende msikitini kwenye mkusanyiko wa watu ukiwa unanukia, usiende ukiwa unanuka. Haya ni sunna hayatu salati aljumua. Namba tatu hapo chini amesema an Salman, imesimuliwa na Salman radhiallahu anhu qala, amesema qala nabiyu sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaghsilu rajulun, hatooga mtu yaumul jumaa, siku ya IJUMAA, wayatataharu mastataa min tuhri, halafu akajitaharisha awezavyo katika kujitaharisha, kaoga akajitaharisha kati ya udhu vizuri, wayadahin min dahnihi au min duhnihi, akajitia mafuta katika mafuta yake, au yamassu min tibin baitihi, au akajitia manukato yanayopatikana nyumbani mwake kiasi cha uwezo wake. Thumma yakhruja, alafu akatoka. Fala yufarriqu baina lithnaini, akiingia msikitini hawabughudhi watu kwa kutenganisha, sogea huko, sogea huko. Ni suna ukienda mapema ukae mbele, ikijaa safu ya mbele inaanza ya nyingine, kwa kuepuka kule kuudhiana. Mtu kakaa na adhkari zake anasoma Qur'ani, tena mara umemshika bega, umemshika kichwa, umemshika shingo. Ukiingia msikitini hujafanya maudhi madogo madogo kama haya, ndo anavyosema Mtume, hujawafarikisha baina ya watu wawili. Thumma yusalli, halafu akasali ma kutiba lahu, kile atakachopata katika swala za sunna kabla ya hiyo aliyoiendea. Thumma yansut idha takallama alimamu, halafu akanyamaza kimya pale imamu atakapokuwa anahutubia. Mengi hayo, kaoga, kajinadhifisha, kajitia manukato au mafuta ya kawaida. Halafu alipoingia msikitini hakuwabughudhi aliyowakuta kwa kuwashikashika vichwa, akawapotezea mudi ya adhkari zao. Halafu akasali mwenyewe kiasi atakachojaliwa. Imamu akipanda kwenye mimbar akabaki kimya na akawa na concentration, anamsikiliza imamu.